Na level katika maisha ukifika ili ufanikiwe, you have only two options. It's whether you do it or you do it again. Kwa hiyo unakuta hakuna option. Ni kufanya, ukishindwa kufanya inabidi tu ufanye tena. Kwa hiyo mtu wa namna hii ambaye atashindwa kufanya, mtu aliyewahi kujaribu biashara akafeli, akija kufanya tena huwezi kumlinganisha na mtu anayeenda kuanza biashara. Uongo?
Ama kweli kwenye nia pana njia. Hii ni Fahamu Zaidi Channel ambayo leo itakuletea safari ya Eliabu John Munyugu kutokea mkoani Mara nchini Tanzania na kuwa mwanafunzi wa kwanza kuandika kitabu cha busara za uongozi na hadithi za babu. Hii ni Fahamu Zaidi Channel. Utajiuliza Eliabu ni nani? Wamesikika wengi wakisema Eliabu ni mtu aliyebarikiwa busara na busara zake ni kama kisima cha maji, basi kisima hicho kimejaa busara hizo top top.
Eliabu John namfahamu kama kiongozi, namfahamu kama kaka, namfahamu kama mwandishi mahiri, namfahamu kama kisima cha busara. Napoona sasa iko haja ya kuongezea busara katika kile kidogo nilichokuwa nacho, huwa sisiti kumkimbilia Eliabu John na kuchota ili niweze kujazia katika kile nilichokuwa nacho.
Basi ni kuombe uniazime milango yote ya fahamu pindi tunapoungana pamoja katika kuzipapasa hatua zote za mafanikio za mwanafalsafa huyu kijana aitwaye Eliabu John Munyugu. Eliabu John Munyugu amezaliwa mkoani Mara kwenye familia ya watoto watano, huku yeye akibahatika kuwa mtoto wa kiume kwenye familia yao. Nadhani utajiuliza ni tunu kubwa kiasi gani ya kuzaliwa kwa mtoto Eliabu kwa wazazi wake na familia kwa ujumla. Eliabu John amemaliza elimu yake ya msingi katika shule ya msingi Mwisenge. Shule hii ndiyo aliyoisoma baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Pengine hii inaweza kuwa ni moja kati ya tajiriba za pekee za wanafunzi wa shule hiyo kuwa zawadi ya kitaifa, kama alivyokuwa John Eliabu Munyugu, muasisi wa kitabu cha Busara za Uongozi na Hadithi za Babu. Safari ya elimu ya Eliabu Munyugu inatufikisha mnamo mwaka 2018, kipindi ambacho Eliabu Munyugu akifundisha chuo cha maendeleo ya jamii kilichopo wilaya ya Butiama mkoani Mara. Mnamo mwaka 2021 Eliabu John Munyugu alipata tunu iliyoongeza uzito wa wasifukazi wake ambayo ilikuwa ni ukufunzi wa chuo cha Mwalimu Nyerere. Mbali na mafanikio haya, Eliabu John Munyugu anatukumbusha hakuna marefu yasiyo na ncha na mbuyu siku zote huanza kama mchicha. Anasema, mimi ni mwandishi wa vitabu vitatu mpaka sasa, na kitabu cha kwanza nilikiandika nilivyokuwa mwaka wa mwisho wa masomo yangu ya shahada ya kwanza mnamo mwaka 2017. Kumbe dhana ya mbuyu kuanza kama mchicha ilianzia hapa. Mtazamaji, amua kuanza sasa. Mwaka huu wa 2017 Eliabu John aliandika kitabu cha Hamasa ya Watu, na ilipofika mwaka 2021 Eliabu ameandika kitabu cha Sitting Your Peace of Mind, kitabu ambacho kimegusa mitazamo na misimamo ya wengi. Na mwaka 2022 Eliabu ameendelea kuizawadia jamii amali ya maarifa ambayo ni kitabu cha Busara za Uongozi na Hadithi za Babu. Mpaka hapa nashindwa kumpa jina litakalotosheleza sifa na usuli wa bwana huyu shujaa na mwandishi ambaye licha ya Watanzania kuwa na ukasumba wa kutopenda kusoma vitabu, lakini yeye amethibitisha kuwa ukisoma kitabu utaongeza maarifa. Fahamu Zaidi Channel ilipokutana na mwandishi Eliabu John Munyugu katika uzinduzi wa kitabu cha Busara za Uongozi na Hadithi za Babu, jambo la kwanza ambalo ilitaka kutanabaisha katika ulimwengu ni kutaka jamii ifahamu zaidi ni jambo gani lililomsukuma John Eliabu Munyugu kuandika kitabu hiki cha Busara za Uongozi na Hadithi za Babu. Na Eliabu hakupepeza jicho, kwani alieleza yafuatayo.
Kwanza niseme jambo la kwanza. Unajua watu ambao wanajua experience au uzoefu wa athari za uongozi ni wanaoongozwa. Hao wanaweza kueleza vizuri uongozi ni nini, kwa sababu wao ndio wanajua athari chanya au hasi za maamuzi ya viongozi. Kwa hiyo kwanza, mtu sahihi wa kwanza ambaye ana uwezo wa kuelezea uongozi vizuri ni anayeongozwa. Wa pili ndiye anaweza akawa kiongozi. Kwa hiyo cha kwanza cha kuhofia kwamba Labda hujaniona kwenye nafasi za juu, kuwa na mashaka ya kuelezea uongozi, sifikiri kama ni sahihi, kwa sababu na mimi nimeongozwa, ninajua athari za kuongozwa na maamuzi ya wanaoongoza na naweza kuzifahamu na nikashauri kitu. Lakini jambo la pili ni kwamba wakati huwa una tabia moja kubwa sana ya ajabu, huwa una tabia ya kupoteza aina fulani ya kizazi. Kila baada ya muda kuna kizazi huwa kinapotea. Kwa hiyo wakati unadai kizazi kipya kulingana na mahitaji yao. Kwa maana hiyo ni kwamba sisi huu ndio wakati wetu wa kuingia kwenye gurudumu la kuchochea maendeleo kwa fikra za uongozi, fikra za kujituma na kuisaidia jamii kufika mbali.
Alipoulizwa ni kwa nini busara za uongozi na hadithi za babu, John Eliabu alikuwa na haya ya kusema.
Hapa tunamaanisha tu lugha ya kisanaa ya kufikisha ujumbe. Nafikiri wengi wetu tutakumbuka hata tulipokuwa wadogo tulikuwa tunasimuliwa sana hadithi, aidha na wazee wetu au wakubwa wetu, na hadithi zile zilikuwa zina lengo la kufundisha. Kwa hiyo hadithi hii ambayo nasema hadithi za babu, namaanisha uwakilishi ule hata tuliokuwa nao zamani, kwamba kuna watu wenye busara walikuwa wanatuelezea visa kwa namna ya ubunifu ili kufikisha ujumbe. Kwa na mimi katika kitabu changu nilitumia muundo huo huo tu kama mzee wa kufikirika fulani anatoa hadithi ya kubuni, ila ina lengo la fundisho katika fikra za kiuongozi, namna ya maamuzi.
Watu wengi wamekuwa wakizitaja kazi za John Eliabu Munyugu kwa namna tofauti tofauti. Wapo waliosema huwapa kujiamini na wengine wakitaja kwamba kazi zake zimebeba maarifa yaliyojaa kisima. Basi ni kuombe mtazamaji, tuungane pamoja katika kushuhudia namna ambayo mioyo na fikra za wengi zimekuwa zikiguswa na kazi za Eliabu John Munyugu.
Anaitwa Masanja Seso Rugora. Mimi nimekuwa nikiguswa, kwanza zinaniongezea maarifa ya kufanya kazi, lakini pia zinaniongezea njia ya kuwa kiongozi bora, kwa sababu amekuwa akieleza namna gani kiongozi bora anatakiwa awe, namna gani kiongozi anafanya maamuzi, namna gani kiongozi anatengeneza sera, anatengeneza mkakati wa kutekeleza yale ambayo ameyapanga kuyafanya.
Naitwa Salome Christopher. Kwanza zimenifanya kuwa na confidence kwa sababu kuna namna moja ambayo mtu ukijitazama labda historia yako, ukitazama mazingira yako ambayo yamekuzunguka, unaweza kuona kama siwezi kuongoza watu, lakini vile anavyoongea na wewe, vile ambavyo anaku encourage kwamba you can make this. Kwa hiyo unakuta yani kwa namna moja ama nyingine napata nguvu ya kuinuka tena na kufanya kitu ambacho mwanzo nilikuwa nashindwa kukifanya.
Kazi za Eliabu John zimenigusa kwa nafasi tofauti tofauti, kuanzia nyanja ya kisiasa, lakini pia hata ya kijamii. Tukizungumzia kisiasa ni kama alivyotoa kitabu chake cha tatu kinachoitwa Busara ya Uongozi na Hadithi za Babu, kitabu pekee ambacho kinazungumzia mambo mbalimbali ya uongozi, maadili ya uongozi, namna gani kiongozi awe ili tuweze kusema kwamba ni responsible leader.
Wahenga husema hakuna safari isiyo na misukosuko. Utaungana na mimi ya kwamba no sweet without sweat. Mbali na mafanikio hayo ya vitabu vitatu, bado Eliabu John Munyugu anakutana na changamoto mbalimbali, lakini kwa wingi wa hekima alizonazo anaelezea ni namna gani anavyokabiliana nazo.
Changamoto ni nyingi kama unavyofahamu, kila palipo na mafanikio hapakosi kuwa na changamoto. Yes, kuna changamoto ya muda wa kujiandaa, ukizingatia na wewe unakuwa na majukumu mengi, ni mwanafunzi, una shughuli, unahitaji pia kujiingiza kwenye uzalishaji wa kipato kama kijana. Kwa hiyo muda unakuwa ni changamoto. Yes, na kuandaa kitu kizuri inahitaji muda, kwa hiyo unakuwa na mambo mengi ya kufanya. Lakini pia kuna changamoto hata za kiuchumi, lakini hizo ni changamoto tu, sio kikwazo. Sio kikwazo. Kwanza najitoa, kwa sababu kila jambo bila kujitoa wewe mwenyewe kama sadaka huwezi kulifanikisha. Kwa hiyo hata kama muda unitoshi, lazima nikubali kwamba kuna wakati lazima nitenge muda kujitoa sadaka ili kutimiza maono yangu. Kwa hiyo natenga muda, hata kama utoshi, natenga muda, najitoa, naandika kitabu, natulia, nasoma vitabu na mimi pia naandaa ujumbe wa kuwafikia wenzi.
Yapata miaka 23 imepita tangia baba wa taifa alitangaza vita dhidi ya adui watatu ambao ni ujinga, umasikini na maradhi, kama walivyotajwa na hayati mnamo mwaka 1999. Tukiweka kando adui umasikini na adui maradhi ambao wamepigwa vikali kwa kuboreshwa kwa miundombinu ya uchumi na afya, lakini adui ujinga anaonekana kuupiga mwingi hadi hivi sasa, jambo linalosababishwa na dhana ya Watanzania wengi kutopenda kusoma vitabu. Mtazamaji, safari ya Eliabu John Munyugu inatufikisha mpaka hivi karibuni ambapo tumeshuhudia uzinduzi wa kitabu cha Busara za Uongozi na Hadithi za Babu. Kupitwa na kitabu hiki ni kupitwa na maarifa.
Mpaka sasa mtazamaji, utakuwa na maswali mengi kwamba ni nani aliyemkuza kijana huyu mwenye uzalendo wa dhati wa taifa lake aliyochukua hatua ya kuandika vitabu vitatu ambavyo vimeelezea tajiriba mbalimbali za jamii ya Kitanzania. Makuzi haya na kipawa cha John Eliabu Munyugu yalianza kuonekana tangu kipindi cha utotoni. Kama wahenga wasemavyo, nyota njema huonekana asubuhi. Ndivyo ilivyothibitishwa na mama mzazi wa Eliabu John Munyugu, ambaye ameelezea visa, mikasa iliyojaa dalili za mwandishi huyu Eliabu John Munyugu.
Asante mwanangu. Na mimi kweli ndiye mzazi wa Eliabu John Munyugu. Katika maisha yake ya utoto au katika makuzi yake, Eliabu kwanza alikuwa ni mtafiti. Yaani nilikuwa naona anapenda sana kutafiti tafiti, anahojihoji, ananihojihoji maswali, akitoka shule ananihoji, mama, wamesema hivi, wamesema hivi, maana yake nini? Hayo yalikuwa ni maisha yake. Lakini pia nilichokuwa ninakiona kwake nikakibaini, na hata nikamuuliza baba, nikamwambia baba yake, alikuwa ni mtoto aliyekuwa anapenda sana kuwakusanya watoto wenzake, anawashirikisha mambo mbalimbali, lakini pia akawa kama vile anawaongoza, yani anaonekana yeye anasema yeye ni mwenyekiti, kwa hiyo anatakiwa wafanye hivi, yani wakawa wanafanya kama vimchezo fulani na yani yeye ndiye anakuwa kwamba yani yeye ndiye anawaongoza, anasema mimi ni mwenyekiti, kwa hiyo mimi nataka tufanye hivi, naona tufanye hivi. Anawaambia wengine, hupaswi kufanya hivi, inatakiwa ufanye hivi, hata na nyumbani kwenu unatakiwa ufanye hivi. Mimi nikawa nawasikiliza japo alikuwa ni mtoto. Kwa hiyo siku moja nikawa nimemshirikisha baba, nikamwambia baba yake, huyu mtoto mbona mambo yake mengi naona kama vile anafaa tu kama yeye anataka kuwa kiongozi, na hata hapa nyumbani kwa wenzake unakuta anawaambia hapana, hupaswi kufanya hivi. Ukweli kalikuwa kana makuzi ya kudadisi, kupenda kudadisi, kujua jambo, lakini pia kalikuwa kanapenda sana kuwaongoza wenzake, kanawaelekeza, mara kanaonekana kama kenyewe kama mwalimu mkuu, yani kanakusanya wenzake. Kwa ujumla hayo ndio yalikuwa makuzi yake, yani ya kuwaweka wenzake na kuwaelekeza na kuwa kama anawaongoza, anawashauri na kuwashiriki. Kwa ujumla hayo ndio yalikuwa makuzi yake mwanangu kwa ufupi.
Ilikuchukua muda gani, katika umri gani wa Eliabu ukaja kufahamu zaidi, sasa kuthibitisha kwa macho yako na moyo wako kwamba mwanangu Eliabu ana kipawa hiki?
Wakati alipokuwa sekondari, lakini sikubaini sana sana. Kubaini ni baada ya kuwa amekwenda chuo kikuu. Ndio nilianza kubaini, nikasema huyu mtoto basi atakujaga kuwa mwandishi wa vitabu ya hebu niambie hapa ilikuwa kuwaje. Kwa hiyo nikawa nawaambia wadogo zake wa kike na dada zake, nikamwambia lakini huyu mdogo wenu anapenda penda kuandika. Nikamwambia siku moja kwa mwanangu, usije unataka kuwa mwandishi wa habari au mwandishi wa vitabu. Akacheka tu akanambia, mama, kwa sasa hivi ndio ninazidi kuamua kwamba mtoto huyu atakuwa mwandishi au ana kipaji hiki, yawezekana. Kwa hiyo ndivyo hivyo mwanangu.
Kwako mama binafsi, ni malezi gani ambayo unawashauri wazazi wengine wawalee watoto wao ili na wao pia wapate wakina John Eliabu Munyugu wengine wengi zaidi nchini Tanzania?
Kitu cha kwanza wawalee katika adabu, heshima pamoja na utii, na vile vile waweze kuwaweka watoto wao katika uvumilivu. Lakini pia kikubwa ambacho mimi nilikuwa nikimlea Eliabu pamoja na ndugu zake niliwalea katika msingi ya kimungu, ya neno la Mungu, na nilikuwa mara kwa mara ninawachukua watoto wangu kwa pamoja, ninawafundisha neno la Mungu, alafu pia maneno yale yaliyo katika Biblia ndio nilikuwa natumia kuwaonya. Lakini pia nilijaribu sana kuwashirikisha kulingana na mazingira tuliokuwa tunaishi ndani ya jamii na sisi wenyewe nyumbani. Kila nililokuwa naliona nawaambia wanangu, katika hili inatakiwa uwe mvumilivu, inatakiwa ukubaliane nalo na pia sio ukate tamaa. Kwa hiyo hata niliwalea tu katika misingi ya kuwa na heshima, adabu, utulivu na uvumilivu. Lakini pia nilikuwa nikiwaonya kwamba wasiwe wagomvi, wasiwe watu wenye kupenda vijiwe vya watoto ambao wanakuwa wameshindikana majumbani. Kwa hiyo pia niwashauri wazazi wenzangu kwamba Wawalee watoto katika misingi mizuri na wawazuie katika makundi yale ambayo tayari yamekwisha kuwa kinyume cha maadili. Wawaelekeze watoto wao na wawapende, lakini pia wawe nao karibu kwa malezi ambayo serikali inapendezwa nayo, lakini pia na malezi ambayo yanapendezwa na Mungu aliye.
Hivyo ndivyo tunavyofika tamati katika safari iliyoangazia maisha ya mwandishi Eliabu John, na ni matumaini yangu kwamba umejifunza uthubutu na uzalendo. Nikusii usiende kando bila kubonyeza alama ya subscribe, kucomment na kulike. Makala hii ya Eliabu John Munyugu imeandikwa na mimi Victor Ford Mwakabungu. Fahamu Zaidi Channel, we make the world better place.